Turning that car. Oh my God. Oh my God.
Ni mwendelezo wa matukio tofauti tofauti katika nchi ya Kenya. Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni stori mbili mfululizo ambazo tumekusogezea kuhusiana na matukio ya kutisha ikiwemo kutandazwa kwa majeneza, lakini pia mfanyabiashara ambaye alikuwa anauza duka kutoa risasi na kuwafyatulia waandamanaji. Waandamanaji walikuwa wakirusha mawe na taharuki ikazidi kuwa kubwa. Tukasema tusikuache, tuzidi kukupa update zaidi, lakini bado tunaona machafuko yanazidi kusonga mbele zaidi. Na hapa tunaona baadhi ya magari kadhaa yakiwa yanaangushwa kwa kubinduliwa na waandamanaji, lakini pia ya mengine yakiwa yanapondwa sana na wengine wakiwa wameshika nyundo kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, na wengine wakiwa wana hakikisha wanaharibu kabisa. Hatujajua labda pengine ni magari ya watu gani, kwa sababu tukio la nyuma tuliona mbunge aliweza waandamanaji kufika nyumbani kwake wakaharibu nyumba yake kabisa, na wengine wakaharibu magari yake. Lakini pia tuliona pia wengine waliweza kufika mpaka bungeni kabisa, sehemu ambayo ni sehemu maalum na ni sehemu nyeti katika nchi, na wengi wakaonekana wakila vinono na wengine wakaharibu furniture zile za pale bungeni. Lakini hapa tunaona tena magari mengine yanachoma moto. Labda pengine ambao wanachomewa magari haya ni watu wa serikali au ni wananchi wa kawaida ambao hawana hatia. Mimi na wewe hatujui, kwa sababu video hizi ni kulingana na mitandao ya kijamii inavyopublish, na tukasema tuendelee kukusogezea update hizi. Ni jambo la kutisha sana, kwa sababu mpaka sasa ukiangalia vitu vingi vinazidi kuharibika na biashara nyingi zinazidi kuharibika. Hata ukiangalia hapa kwa mbali unaona kabisa duka likiwa limepasuliwa vioo, na bado wengi wanazidi kuchachamaa na kuanzisha vurugu nzito. Kubwa zaidi ni kuiomba serikali kwamba iwapunguzie angalau tozo, lakini bado William Ruto ambaye ni rais wa Kenya alitoa ufafanuzi kabisa na kuhakikisha ametupilia mbali shauri hilo na kuhakikisha atarekebisha kila kitu, lakini bado waandamanaji hawajaridhika. Sijui wanachohitaji ni nini, lakini ukiangalia hapa ni uharibifu wa mali mbalimbali zikiwemo magari kuchoma moto na vingine vikiwa vinaendelea kuharibika. Wamechachamaa kweli kweli. Mimi sina la ziada. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Lakini pia usisahau kufuatilia Recap na Mando ambayo inaruka kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Almando Pablito Escobar yupo kwa ajili ya kuhakikisha anakusogezea update zote kuhusiana na masuala mazima ya kiburudani nchini.
Oh my God.
You want to join in?
Guys, they've looted everything.
Bro, look, they literally set that car on fire. Police aren't even shooting, bro.
The police are doing nothing.
Bro, police are doing nothing. They think of people being looted.
Oh,
After so long, two cars.